Episode ya 4 inaanza ni flashback nayo Moyong alipokwenda muibia Prince katika meza yake ya chakula na kukamatwa. Panapo kukamatwa akamsihi sana msamehe, amefanya hivyo tu sababu mke wake ni mjamzito, hivyo anafanya hilo ili mke apate kitu cha afya chakula, mradi mtoto wao atoke akiwa na afya. Hayo yalikuwa mambo ambayo anayakumbuka Prince wakati akiomboleza kifo cha jamaa wake Moyong. Kisha walioambatana naye wanamfuata na kumsihi sana waondoke. Wale waliombeba mzee Hakju nao wakafika mpaka Hanyang. Kisha Seobi pamoja na Boempalo wakamchukua mzee mpaka kwenye jakuzi la maji, kwani Seobi alikuwa na hisia hilo laweza saidia kuokoa mtu aliyeambukizwa na hiyo minyoo, na kweli hiyo ikaja kusaidia mwisho wa siku kumuokoa mzee Hakju. Kisha kengele ikapigwa, tangazo likatolewa kwamba rasmi malkia akajifungua mtoto wa kiume ambaye ndo atakuwa mfalme wa taifa hilo la Joseon. Ikabidi wazee waje kusujudu na kumsifia mzaliwa, huku mzee mmoja akiwa kama bado haamini hivi. Kwenye residence ya malkia wanataka tu kumaliza kuwachimbia wakina mama ambao waliwaua, jeshi la Prince likafika na kuokoa. Mara wakasikia mtu anapiga kelele ndani, kwenda kufungua ni mwanamama mwingine wanataka kumuua. Basi ile Prince kuingilia kati na watu wake ndo ikawa pona ya hawa wakina mama ambao walikuwa hai. Huku kwa washauri wakapata taarifa za mauaji yaliyotokea kwa malkia kule, wakawa wanashangaa kwamba inakuwaje. Ndio mzee mmoja anasema sio kifo cha kawaida, maana waliouliwa pale ni akina mama ambao wanatazamia kupata watoto, tena wale ambao walikuwa wanatazamia kupata watoto wa kike ndio waliouliwa. Mmoja anauliza, kwa hiyo wataka kusema nini hasa? Kuna namna malkia anatudanganya ili mtoto wa kimaskini tu aingie kwenye ufalme? Jamaa anaambia na wasiwasi itakuwa ni hivyo. Mara akatokea mzee Hakju na mdonda wake na kuambia kama hamna ushahidi wa kueleweka basi hapo hakuna kesi, na aliyeingia kwa malkia wakati anajifungua atanyongwa, maana hata mfalme yeye mwenyewe hana ruhusa kabisa kuingia mule wakati malkia anajifungua. Mmoja anasema lakini hatuwezi muoa askari wa cheo kikubwa sana kiasi kile. Mzee anakataa, anamwambia kuna zaidi ya hilo, kuna wale askari walioenda Mungeong wameungana na msaliti, kwa hiyo hilo nalo ndo sababu kuu ambayo inafanya hawa watu wanyongwe. Hivyo inatamatika katika kundi la wazee wa Joseon kwamba hao askari inabidi wao na familia zao wauawe ili kuwa mfano kwa wengine wanaotaka kufanya ujinga kama wa sampuli hiyo. Hivyo askari wengine wakatumwa kuchukua familia zote za maaskari na kuwapeleka wakauawe kwa kuwa wanafamilia wao wamekiuka masharti. Sasa Boempal na Seobi wako zao mtaani wanashangaa mbona hivyo tena? Akapita mtoto mmoja akawa analia sana. Boempal anamsihi waondoke, lakini Seobi pembeni akaona mtu kama Yongshini ikabidi amfuate, maana anajua mbona kama Yongshini alikamatwa sababu ya kutaka kumuua Lord Cho Hakju. Usiku unafika, Seobi yuko na mwanamama aliyeokolewa kwenye chumba cha malkia. Mama yule analalama tu kwamba amemchukua mwanae. Basi nje Prince anamuuliza kwamba huyo mwanamama anaendeleaje? Mwanamama anasema hali yake si nzuri, analalama tu kwamba yeye anataka si kuchukua mtoto wake. Kwani ni nani yule? Anaambia ni mke wa Muyeong. Kisha anamuuliza habari za Lord Hakju. Seobi anaambia ndiyo, amepona, sema kuna kamdudu ambako kenyewe ndo kanasababisha hayo yote ni haka hapa. Kumbe kwenye ua pale kuna mdudu mmoja huwa anataga mayai katika ua lile, na ndio ua hilo tu ambalo yeye huwa anataga mayai, na hayo ndo hasa yanasababisha mtu kuwa kama zombi, si ua lenyewe. Kwa hiyo Seobi akampa hiyo taarifa Prince. Kutoka hapo Prince akamwomba Seobi amfanyie fifa moja ambayo haionyeshi ni nini hasa. Lakini kutoka hapo Seobi anaenda kumuomba Boempal akamuunganishe afanye kazi kwa malkia. Hivyo wakatoka hapo wakaenda mpaka kwa mzee Hakju. Wanafika pale Boempal anaanza kumwambia mzee kwamba huyu mwanamama anatamani sana afanye kazi kwa malkia, na mzee naye akiwaza kwamba mwanamama anajua vitu vingi, akaona kwamba ni kweli atakuwa ni wa msaada sana. Anambia hata hivyo ndo nilikuwa natoka hapa nikamuone huyo malkia, kwa ni jambo la heri, basi tutoke twende huko. Wanafika pale, malkia huyo yuko na mtoto wake kampakata, lakini mnafiki tu, maana anajua kabisa kwamba mtoto si wake, bali kampola mama wa watu tu huko maskini. Alafu anamwambia mzee wake, nimepata taarifa za ugonjwa wako nikawa nahofia sana, uko mzima kweli? Nilishindwa kufanya chochote kwa sababu nilikuwa ndo hivyo najifungua. Lakini mzee anajua vipaumbele vyake, anambia nimekuja hapa kumuona Prince tu, yu mzima kweli? Mama anasema ndiyo, tena mzima wa afya. Basi malkia akamwekea chai baba yake na kumdokeza kuwa kasikia taarifa za kunyongwa kwa familia za watu ambao waliowaasi, kisha akatia komenti zake mule. Mzee anambia wale ni chambo tu, kesi iko kwa mtu mwingine kabisa, kumaanisha kwamba kwa Prince. Kisha akapiga chai yake pale, malkia akamkata jicho kama vile kuna kitu hakipo sawa hivi. Kisha mzee anamwambia umeona huyu mwanamama nilomleta hapa amekuja kukuhudumia katika kipindi hichi ambacho umetoka kujifungua mpaka pale ambako utakapokuwa umekaa sawa. Sasa sababu malkia na vimambo vyake, anaambia mzee, kwa nini low life kama huyu aje kunicheki wakati mimi na daktari wangu? Mzee bila kupepesa macho anaambia nesi, kagua mapigo ya moyo ya mheshimiwa. Lakini malkia, hilo ni jambo ambalo linamkasirisha sana. Mwanamama ana sita sita, mfalme anamsogeza kisha anamwambia mpime mapigo ya moyo. Seobi anampima, anaambia Lord Hakju, mapigo haya yako sawa, hayana pressure wala nini, yani yapo stabilize. Mzee anamuuliza ambayo inamaanisha nini? Anaambia maana yake yule mtoto sio wa malkia. Mzee alikasirika sana, anamuuliza umeanza kupanga lini haya mambo? Sinema inarudi nyuma, kumbe wakati malkia anapata ujauzito Mambo yaliharibika huku mwanzoni kabisa, japo wakunga wake walijaribu kumpa kila lishe na dawa za kumsaidia. Kipindi hiko bado mkuu wa majeshi alikuwa ni mtoto wa Hakju yule ambaye aliuliwa na Prince, lakini Malkia anasema mimi nitazaa tu mtoto wa kiume iwe isiwe. Kakake anaambia utafanyaje na hivi kuna watu wako kila mahali kwenye huu ufalme kupitisha umbea. Malkia anasema nitafanya siri, hakuna yeyote yule ambaye atajua kinachoendelea. Lakini hata hivyo kaka mtu akagoma kabisa mambo ya mtoto wa nje wa damu ndani ya ukoo wao. Sinema ikarudi siku za sasa, mzee kasirika sana, anamwambia wewe ulikuwa ni mjinga mjanja mjanja sana tangu utotoni, na kwa sababu ya ujinga wako unataka kuumaliza huu ukoo. Haiwezekani turuhusu mtoto wa raia wa kawaida sana aje kuwa mfalme. Malkia anamwambia kwani kuna shida gani? Nani ambaye atajua? Kwani mbona unapenda complicate vitu? Mzee anasema hapana, hapa itabidi hako katoto tukaue ikifika usiku. Sababu anashangaa, he, kuua tena? Kisha wewe utabaki kuwa malkia mpweke kwa sababu ya ujinga wako. Hajamaliza kuongea mara kodi na bana akakohoa, anamaliza pointi yake, lakini wapi, anatoka mambo yakamzidi, akaanza kutapika damu tu. Kisha anamwangalia mwanaye, kumbe toto kamwekea sumu baba yake. Yaani kapona mnyoo, sasa hivi anafariki sababu ya chai. Kisha malkia anaanza kumlaumu sana mzee wake kwamba alimchukulia poa tangu utotoni, kisa tu alikuwa wa kike. Lakini huyo alomdharau sasa ndo ufalme mzima unamsikiza. Basi mzee akatolewa kuzikwa, Boempal analia tu kama mtoto, na matangazo akaanza kutoka kwamba mshauri mkuu kafariki dunia. Wakulima fulani wakawa wanashangaa, da, huu ugonjwa sio poa, yaani mpaka wakuu wanaenda na maji ndugu yangu. Aigo. Upande wa pili, baada ya Moyong kufariki ni Prince na Yangshin. Yangshin anaambia nimesikia familia za wale askari walioungana na wewe wanaenda kuuliwa leo. Prince akamgeuzia kibao, anaambia wewe nisikia wataka kulipiza kisasi cha watu wako kuuliwa. Sasa Hakju na Lord An si wameshafariki, mbona bado huko mwaminifu kwangu? Yangshin anaambia mimi naamini wewe unaweza ukabadili mambo pindi ambako utachukua madaraka. Mambo yakawa vema kabisa. Japo hapa yenyewe njaa ni kali, sio siri, hamna chakula wala nini, lakini hata wewe ni hivyo hivyo kwako, ulikuwa na sisi tangu mwanzo, ndio maana niko hapa na wewe. Huku Hanyang Bwempal bwana asipewe nafasi ya kuwa askari mkuu, na malkia akikuteua hakuna kukataa, ni kukubali na kuanza kutumikia majukumu yako mara moja. Lakini malkia alikuwa hana nia njema na Bwempal, anamwambia amri ya kwanza kuwanyonga wale ambao ni wanafamilia walioasi. Kisha baada ya hicho kikao akatoka mpaka gerezani. Kumbe malkia alimfungia Seobia, akaenda kule, anamwambia wewe ulisoma mambo kwa daktari kule, sasa nataka usome zaidi ya haya uyajue hata zaidi, nataka kama baba yangu vile niwatumie hawa watu ili kujizolea nguvu. Episode inakuwa inaishia hapo, huku Seobi anafungiwa magereza karibu na mazombi ili tu eti aweze kuwastadi vizuri awajue kwa undani zaidi. Mimi naitwa Winani, asante sana kutazama recap hii. Hii hapa ni episode ya 4 ya msimu wa pili wa sinema ya Kingdom. Tubakiza sehemu ya 5, ya 6 na special episode inaitwa Ashin of the North. Until tomorrow, bye bye. Kabla sijasahau ku like, comment, ku share pia ni ruksa kwa kadri upendavyo. Wanangu wa kusubscribe sina hata haja ya kuwakumbusha kama bado.